Zaidi ya vitambulisho vya kitaifa 450,000 vingali havijachukuliwa kutoka vituo tofauti vya usajili kufikia Machi tarehe 18 mwezi huu. Haya ni kulingana na takwimu kutoka afisi ya kitaifa ya usajili, ambapo pia inaonyesha kuwa angalau Wakenya milioni 1.7 wamejisajili kupata vitambulisho vipya au kubadilisha tangu Mei mwaka 2025, wakati malipo ya mchakato huo yalitupiliwa mbali na serikali. Ruth Sarmoi Chesenge ana maelezo zaidi ya jinsi idadi hii kubwa inaweza kuathiri kampeni ya IEBC ya usajili wa kura mwishoni mwa mwezi huu.
Maelfu ya vitambulisho vinaendelea kukusanya vumbi katika vituo tofauti tofauti vya usajili nchini. Kati ya vitambulisho 462,502 kote nchini, Nairobi inaongoza katika idadi ya vitambulisho vilivyokosa kuchukuliwa kwa vitambulisho 71,060, ikifuatwa na kaunti ya Kiambu kwa vitambulisho 44,141. Kaunti za Nakuru, Meru, Mombasa na Busia zinafuata na kati ya idadi ya 20,000 na 28. Kituo cha Huduma Center jijini Nakuru na mojawapo ya maeneo ya usajili wa vitambulisho kinatupa taswira ya hali halisi.
We have a figure of 7,804 uncollected. That is to include duplicate, which is 7,398 and 406, the NPR, not previously registered.
Kulingana na Gilbert Kitiyo, katibu wa ofisi wa kitaifa ya usajili, ongezeko la idadi hiyo limechangiwa na kuondolewa kwa ada za usajili na serikali pamoja na kufutwa kwa mchakato wa uhakiki katika kaunti 15 kabla ya kupata vitambulisho mnamo Mei mwaka jana. Kitiyo anaeleza kuwa tangu serikali ianzishe shughuli za usajili wa kutembea kaunti tano za West Pokot, Turkana, Elgeyo Marakwet, Narok na Baringo kwa kuondoa vizuizi, zaidi ya watu 100,000 wamejisajili kupata vitambulisho kati ya muda huo wa miezi 10. Aidha, Wakenya wamelaumiwa kwa kujisajili upya kupata vitambulisho hivyo licha ya kukosa kuchukua vitambulisho vya hapo awali. Inasemekana kwamba watu wengi wanaripoti kuwa wanapoteza vitambulisho vyao kisha wanaanza mchakato upya.
Somebody can make application here, and then when the ID is out, they don't come to pick. You find yourself in Nairobi, and then you make another application.
Idadi hii kubwa ya vitambulisho vilivyosalia katika vituo tofauti nchini huenda ikaathiri zoezi la kitaifa la usajili wa wapiga kura wapya mwisho wa mwezi huu, ambapo IEBC inalenga kuwanasa wapiga kura wapya milioni 2.5 kwenye rejista yao.
If you made application at Huduma, please kindly come and collect your ID.
Kinaya ni kwamba idadi ndogo ya Wakenya hata hivyo wanaripotiwa kujitokeza kujisajili kuchukua vitambulisho kwa sasa.
They are just countable youths that are turning up to register as for the ID.
Nimekuwa nikiona challenge iko TikTok, watu wakichukua ID wanasema niko kadi, hadi mimi nataka kuchukua ID ndio niseme niko kadi.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.